Ai.
Mungu tupe roho ya uvumilivu kiukweli.
Asante Mola.
Sasa baby, unaondokaje unatuacha hivi? Eh?
Oya wewe vipi babu, viatu vyako hivi? Mbona shobo?
Kumbe changu nimekiacha kule.
Vipi? Ai. Ah, Malkia. Yaani mimi ndio mfalme. Yaani wewe nikitoka mimi, wewe ndio unaingia. Hao kama wanani wafuasi tuachana nao. Sasa mpenzi, mbona unaondoka ondoka hivi jamani?
Yaani mimi nakwambia haki ya Mungu tena. Wewe hapo upende. Wewe tatizo lako mtu mzima, yaani wewe una mindevu ko, bado eti malikia. Nini nini? Nini nini? Tuachie vijana mahandsome kama sisi. Baby, sasa unaondokaje unatuacha hivi? Najua sasa hivi unaenda kazini. Wenyewe watoto wa Uswahilini wanakwambia, "Oh baby, nenda ukadange uje utuhudumie, unihudumie." Afu ukipata bwana kizungu nenda naye huko huko bana.
Ah, wewe koma wewe babu.
Hivi niulize swali.
Eh, sema.
Mnataka kula au mtaki kula?
Mambo ya kujilambalamba.
Lamba lamba.
Hapo baby, hapo umegusa kunako.
Ah. Ai.
Hapo umegusa kunako. Masuala ya kujilambalamba tunataka kula ndio.
Sitaka kula nani? Yaani mimi ndo nakula kweli haswa vizuri vizuri. Unajuaga unaletaga vile vidali vidali kidogo eh?
Alia siku moja utaletewa kidali chenyewe kikushughulikie.
Basi kama mnataka kula, niachieni mikono yangu niende nikatafute chakula niwaletee. Na kama mtaki, endeni kunishikilia. Mkimaliza kugombana niingie ndani nilale. Alafu nyie mwende mkatafute chakula niletee mimi.
Mambo yenyewe kama ndo haya kulala ndani mimi siyawezi bwana.
Basi sawa baby, nenda wewe kahangaike na nini, ulete hayo mapochopocho, ila usisahau kumletea yule bwana Kidali yule mlinzi wa pale nanilia sisi kwa sisi.
Wawe tu heshimiana, alafu mwachie mkono basi.
Sasa mkono.
Ah, kumbe nimemshika, nijua nimejishika mimi.
Bwana mwachie hii.
Basi sawa baby.
Ah, Malkia wa malkia.
Bye.
Oh, mtoto mzuri. Alafu wewe sikia, kunikandia mambo hayo mimi mwenyewe sipendi. Oh, sijui midevu hapa ndo ana. Oh baby, unajua. Sasa wewe atakushika wapi? Wewe anakuona kama mwanamke mwenzake. Hali hata midevu.
Angalia uchebe baba.
Uchebe gani? Yaani wakikona wewe na yeye sawa tu.
Wa, hebu twende ukaoshe vyombo kule ndani. Wewe na wewe sawa nani?
Wewe sikia.
Twende ukaoshe vyombo zamu yako kuosha vyombo.
Maji wenyewe pia vile vile hujachota.
Maji atakali twende ndani. Let's go mame.
Twende, oya twende wote.
Let's go mame. I got now you took you my bitch. Let's go. Zama ndichi. Unaingia na viatu umefagia wewe?
Wauba usinipandishe kidevu.
Bado twende ndani. Nitakumwagia maji. Baba naona umeilaza mbunye. Umeshiba. Ni mwanangu huyu. We. We. Wewe. We nani? Mwache, mwache. Ngoja, tulia. Upo chini ya ulinzi. Sasa kinachokushtua namna hiyo nini? Yaani mtu ulikuwa umelala unajitaka kama mjusi kambana mlango. Hivyo hivyo.
Hivi mwanangu, mbona unagubu sana mwanangu wewe? Yaani wewe una kiroho cha kunjan man. Yaani hizo roho zinapatikana Uyahudini huko wale waliomsaliti Yesu.
Ngoja kwanza rudi jia hapo kwenye gubu gubu analo baba yako, afu endelea.
Mwanangu, yaani wewe sijapata kuona watu wenye gubu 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 gubula kama wewe.
Babako.
Yaani wewe una roho ya kunjani.
Bamfeto man.
Na hizo roho zinapatikana huko Uyahudini mwanangu. Yaani wewe hutaki kuona mwanangu mimi nafaidi kwenye maisha ya ndoto, hutaki kuona nafaidi kwenye maisha ya ukweli. Nilikuwa na mtoto kidogo. Mambo yale kujilamba.
Ah!
Toto laki namuona pale Sharuka nani Kajoli.
Mama we.
Lakini ulivyokuja umeniharibia system zote, sijamaliza songi. Katikati ya songi umenikatisha.
Mama we.
Jamaa una roho mbaya sana wewe. Wewe una roho mbaya. Yaani Chopa wewe una roho mbaya.
Mbamba. Mbamba, mbamba nini? Wewe bana nisikilize bana. Huo upuuzi wako na upumbavu unaoleta ndio sio. Alafu naomba tena unisikilize kwa umakini. Mimi mwenzako hapa ni mtu wa kazi. Hivi wewe mwanangu ulivyotoka kwenu huko wapi huko sijui huko Nanga Mpera sijui Shitoholi. Umekuja hapa mjini wewe umefikia kwa nani? Si umefikia kwenye geto yangu bwana. Leo hii unakuja unaanza kuniliki kuniambia mimi nina gubu, nina roho mbaya. Mimi ningekuwa na roho mbaya si ningekuacha ukalale hata Ubungo huko ningekutana na Vidali. Ai! Kwa Vidali sio angekupiga mpachu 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 mpachue. Mimi kwa huruma yangu na utu wangu kwa kuwa naitwa Chopa ndege la jeshi nikasema acha nimsaidie. Nimekusaidia hivi ndugu yangu, kwa hiyo leo unaniambia mimi ai mambo yenyewe kama ndo haya bana, wewe hapa utaondoka.
Ah, wewe. Kianza kuongea tumalizi, sikia. Wewe si unaona nafaidi kwenye ndoto? Si unaona nafaidi kwenye ndoto mwanangu? Alafu sometime mimi ujue sikuogopa. Haya, lala. Weka mbunye chini hapo. Haya na wewe huo.
Hakuna ashindwe, huwezi kupinga namna hiyo.
Babako.
Babako na wewe.
Ovyo.
Kelele nyingi, fujo miruzi.
Nimelala zangu. Kuna mtoto la Kichina, la Nigeria limekaa.
Wewe ulivyokuwa mweusi hivyo kama mafuta ya bunduki toto la Kinigeria la Kichina ulipata wapi? Toka. Toka, toka. Toka.
Nakwambia hivi, mambo yenyewe kama hayo basi bwana, lala bwana.
We.
Ovyo. Ufaidi wewe basi.
Bana wewe.
Yep. Yep. Ala, mtulizeni mbunye kwanza. Ehe. Mlikoongozana naona mbunye mbili tangia kule zimeongozana tu hivi. Mnaenda wapi?
Kama sema naye huyu.
Baba, wewe kama nani unatuuliza?
Mwambie.
Mimi kama TX Chopa mnyama mkali natisha kama pilau la jela au wewe. Wewe.
Umeona mguu? Tumetoka nyumbani tunaenda huko sokoni kutafuta vitu vya kupika. Wewe tangia asubuhi sio ndio kupelekesha wapi hicho? Maana nimekutafuta mpaka nimechoka. Saa hizi ndio unarudi watukuta njiani za kutuza maswali ili iweje?
Mara.
Kwani kuuliza ni ujinga? Aya, mara mmeenda huko mmetekwa, mmekabwa au mmenaniliwa?
Wewe ulioenda huko mbona hujaaniliwa?
Sasa mimi si gang gang wa Mirembe chizi.
Haya, sikia sasa nikwambie.
Safi.
Nyumbani kule hamna mtu yoyote. Milango sijafunga. Alafu nyumbani kote kuchafu. Kwa hiyo ninachokuomba unapotoka sasa hivi hapa, nenda kule nyumbani, vyombo vichafu, nje usafi hujafanyika, na ndani kwangu ninapolala mimi hapa, mimi naenda kutafutia ugali sasa hivi huko ndio kupikia ule uchafu.
Ndio. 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 Ai.
Kwa hiyo fanya mpango kanisafishie kule. Nikija nikute kumetakata. Si unanielewa?
Ila hapo kuna swala moja rahisi, mnajizima data. Haki ya Mungu, vyombo sioshi.
Ah.
Sijui hichi jamaa kinapenda kunigeza, yaani kuna muda hata sina shida nayo. Yaani wewe ungekutana na yule jamaa mmoja sijui anamuita nani anapenda kuongea hadi toto.
Sasa sikia nikwambie, umesema vyombo uoshe. Leo tafuta kwa kwenda kula. Huko kulipotoka ndo kale huko. Haya wewe twende.
Umesikia vizuri maelezo? Yaani ukiona itoshi, ulimi ufanye kazi. Yaani pawe pia, hatutaki vumbi. Twenzetu mama.
Mbana tokeni pelekeni mbunye. Let's go mame. Nanitishia mimi vyombo sioshi.
Sasa nirudi nikute hujafanya usafi, utakula ulipotoka.
Usafi.
Fukuza kabisa toke.
Usafi mama nitafanya.
Punguza shobo.
Toka.
Punguza shobo. Hilo, hilo.
Toka bana.
Wewe nani twende?
Na hilo. Punguza. Peleka mbunye nyumbani.
Yaani ule mwanamke ananiambia eti oh, kama usipoosha vyombo utafute kwa kula. Hivi hajui kwamba mwenzake sasa hivi nimepata kimmeng'enyue pembeni. Haya, kile chenyewe alichonacho kibabu cheusi kanje hapa ndaa kuzimu. Baada eti alielie na mimi kidogo mchizi wa itidenti. Wa itidenti si sabuni. Ah. Brrr. Mama we!
Hichi nini hichi kinachonisumbua hivi? Ah, au kile kichula cha jana nicho kibegejua mbegeju ti. Shanipa fangasi hapa.
Haki ya Mungu. Tembea uone mengi. Haki ya Mungu. Wanakuambia sura sio roho. Ai kweli. Ai, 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 ai. Mama. Hehe. Yaani wanakuambia ukistaajabu ya Musa utayaona ya Kariakoo. Ya Kariakoo? Eh bana, umo umo bwana. Yaani aish. Yaani ninachotaka kukuambia ni kitu true. Wazungu wanakuambia true, yani maana yake kitu lili ambacho hakina makona makona. Chopa. Ai! Nimezunguka zunguka huku sasa, yani kama Mungu yani anambia zunguka huku nyuma. Eh! Basi namkuta Chopa yuko hivi. Ah! Najiuliza huyu vipi? Kakutwa na nini? Kangatwa na upupu, kangatwa na nyoka, kangatwa na sungusungu. Basi mimi nikashindwa kuelewa. Mwili mzima yuko hivi na kanzu lake hiyo. Basi yule mimi ananiuzi yule, haki ya Mungu angejua yule. Hii. Basi mimi nikaja kugundua, yule bwana ana fangasi. Mi fangasi imemkaa kile yuko hivi tu. Wakati huo mimi namlia doria kama mjeshi. Yule bwana ana UTI sugu. Ana sungu sungu, sungu sungu. Hapo kwenye sungu sungu bwana sungu sungu jao. Nimongope vipi nataka achane naye huyu. Yaani yule ana UTI yule. Mampenzi, kiukweli mimi nakupenda sana kutoka moyoni. Unavyoniona mimi hapa mweupe kama karatasi. Hata siku moja yani sijawahi kukunwa labda naniliu. Wale nani wale wanaetamba tamba chini waniguse, lakini mimi niko fresh. Sasa mimi nachokitaka yule bwana akija, nataka useme naye, ikiwezekana mfukuze atoke. Mimi simpendi bwana, kofia lake kaa na naniliu wale sungusungu wa usiku bwana, mfukuze yule, simtaki.
Aha. Ndio maana wakati tunaenda dukani tukakutana naye pale, sijui katoka wapi huko, ndo kwa mademu zake sijui wanaompa huo upulata wake.
Ndio hivyo, yani umomo.
Aha. Sasa sikia ba mpenzi, achana naye. Yule pale tunampunguza yani. Sawa eh?
Ah, kumpunguza kumpunguzaje?
Yaani tunamsogeza pembeni, yani tunaachana naye na yani tunaendelea na wewe hapo.
Sasa kwa nini sasa usilifukuze? Yani ukisema ulipunguze, mimi sitaki likae hapa jamani, na kofia kali imesomea sungusungu. Eh?
Eh, nimfukuzie hiyo vipi? Wewe si ndo amekuleta hapa?
Eh, ndio.
Sasa.
Ah, ujue yule anakusikiliza wewe. Yaani anakusikiliza. Ujue tukibaki wawili kidogo. Anza tunajilambaramba wawili kidogo. Mapenzi ujue nakosa amani, na kinachonifanya nikose amani kwa sababu alinileta.
Haya, usijali, acha kuongea sasa utafika umelamba ndimu bana.
Ehe.
Ngoja tumsubiri leo aje, alafu akishakuja nitamuita nimuulize hilo swali.
Eh. Na likija
Eh, nitalifukuza liondoke.
imeisha.
Alafu nibakie na wewe tu.
Wacha we. Oh, Black and America, mimi ndo Yesu. Niwatengeneze binadamu mimi mnisumbue. Wewe baba, ngoja ukutane na upanga. Sawa mpenzi. Oh, piga tano basi.
Etiwe kimeng'enyue wewe kisuse, kimeng'enyue, kisuse, meng'enyue.
Wewe hebu njoo hapa.
Haya. Ngoja kwanza nilitenge. Eh.
Ni hangaiko wanaume tumeumbwa mateso. Vipi mama?
Ehe, we baba. Sasa hivi kila kukicha humu ndani uonekani asubuhi. Unaendaga wapi?
Yaani wewe mwenyewe unajua kabisa hapa mimi mjini kontawa kitambo. Na wanangu pale bandari kavu pale Chunya hiyo. Na mwanangu mmoja kumuita Jeki, na mwanangu Mmanga. Sijui unanielewa? Na mwanangu Chipalo. Unanipata? Na mwanangu Chanaga, na mwanangu Cheni pale. Sijui unanielewa? Na wanangu kibao pale Chunya. Kuna mtoto mmoja huyo kumuita siku ule ndo mwanangu sana, lakini tulivyoenda kwao wamepika muda wa kula wamefunga mlango. Ndio maana nikaona bora nirudishe mbunye nyumbani huku niangalie kama kuna cha kuji lamba lamba kidogo.
Haya sawa, umetoka kupuyanga kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi saa 7. Umeona kitu gani?
Umeleta mbunye hapa tena. Aleta nini kama sio mbunye?
Kwa hiyo mbuya tunakuipika tunaila, si ndio? Nimekuja kupoa taarifa na huyo cheusi mwenzio huyo. Kaja kuniambia amekufuma nyuma, yaani unajikua kama mtu mwenye upalanta.
Hivi nikwambie kitoshe kuona wapi mafahali wawili wanaishi zizi moja. Yule muongo. Yaani yule anachotaka yani afanye kubidua shilingi itoke kwenye kichwa iende kwenye mwenge. Anachotaka kufanya yule. Sasa wewe hebu ukiniangalia na uweza boy wangu yule anaweza kututenganisha mama. Afu anavyosema masuala ya upalanta. Wewe unaniuzigi hapo hapo unapenda nini? Kila mara unapenda kukatisha mada. Haya, chengine nini? Wewe sikiliza bana, sio mimi kama najikuna na upalanta nini a. Jana tu pale hali ya hewa, jana nimekaa yule mimi nahisi aliniwekea upupu yule. Kwa sababu gani mimi nilivyozunguka nyuma tu. Baba acha nianze kupiga gitaa eti baba. Mama acha nianze kupiga gitaa. Na kuja kutamaki hivi na staajabu ya Firauni kumbe Musa huyo hapa.
Kwani uongo? Kwanza nyinyi mnadi kuoga kwenye shida. Kuta kubishana, kuta kubiza mikele kama watu wadogo. Mnaoga saa ngapi nyinyi?
Mbona kama
Lazima muwe na miukurutu. Na hivyo sasa hivi kwa kiguu na njia muda wote. Kwao mara ya wenzio huko nje.
subiri, kwa kuwa leo umekasirika mpenzi wangu, acha nikuimbie ngoma. Ehe. Oh sweetie, kuna kitu mimi nataka nikwambie ila naogopa. Naona kama utatoa mbunye hivi.
Ebu niondolee makelele bana hapa. Ah.
Bana, mwanamke gani? Mwanamke upendeki. Mwanamke kama Muha. Huna shukrani, huna mahaba. Ah, we mwanamke. Basi sikiliza, naomba nikuchumu.
Hebu kwenda huko.
Kuna wenzako analilia hizo bahati za kupigwa busu, wewe kwenda huko.
Kwa bahati gani kwa mwanaume kama wewe?
Mwanamke huna mahaba wewe.
Ai, nishachoka mimi humu ndani.
Ndio maana mke wetu anagubu. Mke wetu anagubu.
Yaani hivi.
Ngoja kwanza niende chooni. Hebu nimekwambia wewe kuba. Wewe unakimbia nini? Ai, wewe unakimbia nini? Yaani leo ndo nakukanda.
Wewe
Majirani.
usione kwamba yani kila siku sasa hivi si akiwepo yule si unajifanya oh bebe sijui leo bebe hayupo wala nini.
Sasa mbona kama bebi hayupo kwa nini umekimbia ndani? Baba twende.
Twenzetu.
Mimi kama kimbunga.
Oya twenzetu.
Ai.
Oya, oya. Oya.
Ai, anang'ata, anang'ata, anang'ata. Ai.
Oya, oya nitakuwa mwanangu wewe.
Kung'ata hivyo. Kung'ata hivyo.
Oya mwanangu takuwa.
Kung'ata hivyo.
Oya
Takua.
takuwa.
Sasa nikukalie, ngoja nikukalie.
Mke wangu.
Yaani unakuwa, yaani nakwambia unakuwa.
Mamka mke wangu.
Na hasira, na hasira mtu.
Mampenzi.
Ngoja wewe nikukotee mawe nikufurumue.
Ayo mampenzi.
Unaniona mimi? Ai.
Hivi nyie mkoje nyie? Eh?
Mkorofi.
Mbona mnashinda kutumia akili watu wazima nyie? Eh?
Kazimia. Kazimia.
We mpuzi wewe, wewe.
Kazimia.
Wewe ndio umeanza yote hayo, mpuzi mkubwa wewe.
Kazimia huyu. Kazimia.
Wewe. Wewe.
Kazimia huyu.
Wewe kaka.
Ai, maji.
Mkorofi huyu.
Tuendelee.
Wapi?
Hebu acheni ujinga bana.
Watakuja kukuua kweli.
Kwa nini mna nini?
Mimi nitakuja kukuua kweli nakwambia.
Hapo wakati naongea nyamaza mpuzi wewe.
Na nyamaza ndio.
Tunaweza haya ugomvi wenu umeanzia wapi?
Mchokozi huyu bana, unaelewa kabisa mimi sina uchokozi wowote kwa kweli. Huyu ndo mkorofi sana tu, mimi simuelewi.
Nani? Yaani mnanichosha, mimi mnanichosha jamani.
Ah, mke wangu mimi nishakwambia umfukuze bana, aondoke huyu. Huyu simtaki bana.
Kaa mbali. Kaa pembeni, mashetani yangu yashapanda.
Wewe kuwa na heshima.
Kwa mimi naongea hapa nimefika mpuuzi, si ndio?
Ah, wewe sikia, simama.
Eh? Yaani mimi naongea lakini watu mnaendelea kupigana, mnaendelea kubishana, mnaendelea hata haeleweki.
Nitamuua, simama hapa kati. Simama katikati, nitamuua.
Kwa hiyo mimi namwagiwa maji Loveness, upo hapa unaangalia. Mimi bado ungeacha nimpige tofali la kichwa huyu, hata nikimuua ndugu zake wenyewe hawajui yuko wapi.
Yaani nyie nimewachoka kila kukisha, basi mniache hata nipumzike jamani. Mbona watu wazima wanakuwa watu wadogo nini eh? Wewe mnapigania vitu gani hata vile? Kwani wewe kuna kitu kama naomba nikashinda kukupatia?
Si ndio muulize, mimi nakwambia hivi.
Wewe nao naomba nikashinda kukupatia, mnapigana ili wewe watu wazima mnaakili kaa chini mkafocus na vitu vyenu, mnaweza kupigania watu wadogo maana yake nini?
Tulikuwa tunafanya mazoezi. Sio eti bwana. Tunafanya mazoezi bwana.
Nyie mimi
Ai ai! Unamwona sasa yule yule muoga. Wenzetu ndani. Shakuandalia chakula.
mniache nawe bana wewe. Ah.
Wewe mwanamke mbona una mahaba hivyo mwanamke muha nini? Ah, najua mwenyewe mambo yenyewe kama ndo haya. Natoka toka tu sasa hivi yani bila sababu za msingi. Eh? Haya mnazipeleka wapi mbunye tena? Najua vya kuwazima hivyo. Na vya kuwazima vilivyokuwa vinajua kumstiri mtu. Eh, haya safari ya wapi?
Mama sema naye maana naona kama ananichanganya. Ah, simpendi huyu bwana.
Kwani wewe ulipotoka kuzua tulikula safari kwa safari ya wapi?
Mimi hapa sasa hivi mzee wa serenge kama Msomali. Nimetoka kwenye serenge zangu huko kwenye vipengele kufosi.
Basi unavyotuona sisi wenyewe miguu yetu hii tunaenda huko kwenye serenge zetu. Tunaenda kula bata.
Mambo ya bata, mambo ya kujilambalamba. Twendeni.
Wapi?
We!
Wapi?
Ai. Una shobo sana baba eh. Nafikiria huko niko nyumbani tunavaa wote sawa na mkanzo wako kama naniliu na kofia yako kama sungusungu, tai yako kama mdomo wa mbwa. Tunataka hayo mambo. Kwanza ukituangalia sisi jinsi tulivyo leo, tulivyo nakshi nakshi. Mama mtumishi cheka alivyovaa kama malaika namuona, kama toto la Marikia. Ongozane na nani?
Ah, yani ujue mpaka ni neno la kumpa na kosa. Unacheka mazuri? Unacheka mazuri na kuuliza? Unacheka mazuri? Eh? Kwani wewe huyu anakukoleza sana sasa hivi ndio maana mimi unaniona kama bwege, mume bwege. We mjomba. Wewe. Hawa umepiga simu kwenu wamekupa vidawa nini?
Nyimbo za Best Nasso hizo. Nataka tutoke baby. La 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 la.
Bana wewe, yaani wewe kifupi sasa hivi umechacha.
Ai.
Si unaelewa?
Mama we!
Kama kisamvu baba iko.
Ah! Leo hiyo akuniambia mimi nimechacha.
Mama.
Sasa wewe kujikuna wewe, kupalanta wewe, kuzurura wewe, mwezi wa muda wote yupo na mimi.
Ai.
Nitaacha kumpenda?
Toto la Kizanzibari.
Hebu toa unafiki wako hapa.
Utufa. Ai.
Sasa naombeni tena mnisikilize kwa umakini.
Baba wewe usitoke.
We!
Wewe sikia babu wewe. Mama sikia, njoo njoo.
Hapa ni barabarani.
Mama sikia mama, njoo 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 hapa kwanza. Niongee naye mimi. Baba leo kama kwanza kupiga bana utaanzana na mimi. Haya, wewe unataka kutoka. Haya, una shilingi ngapi? Una hela? Baby sogea kwanza, usikae mbali. Lazima ukae na mimi kidogo. Kidali, toto. Haya, unataka kutoka na sisi, una hela baba? Au unajishaua? Kanzu kaa nani? Kadomo la mbwa. Baba nikwazime.
Hapa hakuna. Hapa mniache hapa tunaondoka wote, twendeni.
Baba, kama unataka kutangulia na sisi hapa kwenye usafiri wetu, toa 10,000.
Yes.
Tatizo mimi nimeenda leo kwenye serenge zangu huko tumelikaba jitu, lakini mwanangu sikuzi kaenda kusebenza vitu.
Basi sasa mpa huu unapita hivi. Acha sisi tukaenjoy.
Acha nimuonyeshe. Watu tunafanya vitendo, sio unakuja kuja na tai kaa domo la mbwa. Acha usichungulie kofia kaa sungusungu. Nyo. Benki baba, nilijibulubulu kwa sababu ya mama mpenzi. Lazima wewe we. Takula kwa macho pam pam pam.
Wewe nisikilize.
Ile nyimbo la nani hilo?
Wewe ujue sasa hivi unachamba sana mbulivi wala kuleta mjini nani? Wewe sasa hivi naona mnanizoea. Kwa hiyo kisa mnajua mashehe wanavaa kanzu hawezi kutembea na machete. Mimi sasa hivi ninavyoambia mzee wa Serenge amnielewi.
Jamani, hapa barabarani.
Wewe koma. Hapa hatuko nyumbani. Nisikilize wewe. Ngoja kwanza tulia hapa. Wewe, yani leo wewe.
Mama, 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 tuondoke atatuua.
Yaani nakwambiaje leo na uweni.
Mama, twenzetu.
Ah! Oya nyie. Nyie. Mama we. Mama we. Sasa naambiaje ile nyumba mimi naenda kuuza ile. Alafu nione mkirudi mtaka wapi? Si mnaenda kula bata? Mimi naenda kuuza nyumba ile, naenda kula kuku. Tumuone nani mjanja. Nyie mnamla bata afu mnamchunguza. Mimi namla kuku afu simchunguzi. Tuone mimi na nyie nani mjanja. Waone kwanza na miguu yao ya blue kama mameneja wa Dawasco, lile lingine jeusi kama lami yani. Sijui hata kalipendea nini yani yule mtoto. Afu itakuwa yule mtoto ana vidawa yule. Yule haiwezekani. Kwanza yule hivi kabila gani aliniambiaga? Muha. Muha wa kule kwao Kigoma mwisho wa reli, na reli ilibidi isiishie pale. Tatizo ubishi wao ndio maana reli ikaishia pale. Sasa yule mwanangu yule sijui mke wangu kampa nini mimi. Yani hiyo unaambiwa yani wewe ndo shughuli yako umemkaribisha mgeni, lakini mgeni anakuzidi mpaka mwenye shughuli. Ndo yale alionikuta pale. Hivi mpaka maneno yananiisha. Na leo mmenikuta sijisikii kuongea. Ningekuwa na mzuka wa kuongea nyie. Na yule mzee wa kwenye Nyota Njema alisema usimwamini binadamu hata kidogo, kwa sababu binadamu anabadilika kama kinyonga. Na ndo haya leo naona kwa hawa people. Hata Mathayo 6 mstari wa 7 unasema mkienda kanisani toeni sadaka kwa wingi, maana Mungu anachowapa nyie hamwezi kumpa. Pumzi mnayopata mlipii ushuru, mnaniacha mimi. Jina la Yesu nimempa mimi. Hapa nikiendelea kuongea tu hapa naona nitamaliza maneno. Ngoja kwanza nilichomeke machete langu ndani. Ila leo mmeniletea maneno mengi, mashauzi, makuzi, makuzi. Baridi sema. Ngoja kwanza niwashe bodaboda. Ah, bodaboda yenyewe imegoma kuwaka baba, waka baba.
Oyo dada we, uje mara moja hapa ndo ukae, umesikia? Sasa karibu, yaani dhumuni la kukuita hapa nilikuwa na jambo moja nataka nikwambie.
Jambo gani tena?
Ah, we yani unataka kusema mpaka unakaa hapa chini hujajua nimekuitia kitu gani?
Sijui.
Jama mwenzako kaa nikijiangalia moyo wangu kama umeanza kuwa na kafili kwako, yaani kiacha kuzunguka zunguka, najiona kama nakupenda.
We kaka, hujui kama mimi ni mke wa watu?
Ja. Yaani usichokijua dada wewe, katika mwanamke dunia hii ana bahati mbaya wewe. Unajua kwa nini? Yaani una mijana mme miwili, lakini mijitu yenyewe moja lile jeusi, alo lile mti tufwi lile kadudukila, alafu umechukua hata ila lingine lile linalovaa kofia bayabaya kichwani. Ya. Mwenzako mtu unatafuta mtu mmoja mwenye hela, alafu unatafuta mwingine choka mbaya, yaani unajua huyo kazi yake eh. Yule mwingine kidogo yeye anakuwa anakupoza poza na via. Sasa umechukua wote wagonjwa wa akili kwa nini lakini? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Yaani mimi ukinikubali Kinole kule na mashelisheli yangu. Ukienda Mkuyuni kule na shamba langu la mifenesi. Sijui yaani ukienda mpaka Rubwe kote huko mimi nina mashamba. Wewe ukiuliza kwa kina Mgonanzi wapi umefika. Yaani ukifika mimi ukinikubali mashamba yangu yote ambe nakupa wewe. Umesikia?
Yaani hapo sasa point yako sijaelewa. Umezunguka sana, umesema sio wanaume wangu mara weusi, mara sijui nini au hata ya kuhusu. Kwa sababu nimeamua nao kanao mimi mwenyewe. Kwa hiyo yani point yako hapo sijaelewa. Je, unataka nawe nikuongeze wewe watatu?
Sasa yani kama umeshindwa kupunguza wajinga wale, basi mimi naomba unipe hata mtu watatu hapo.
Ah! Ah! Yaani hapo ndo ulikoharibu mjomba. Yaani kote ulikuwa unatiririka, unamkandia yule jamaa mweusi. Dole chukua kwanza hii. Ila hapo kwenye kwa watatu mjomba, hapo unafeli. We kaa chini hapo. Kaa chini. Pumbavu. Sasa hivi mimi ndo mzee wa Serenge. Unanijua mzee wa Serenge? We? Yaani we nyumbani. Huku sitaki upumbavu kabisa. Unajua jinsi gani sisi tunavyokupenda? Afu linakuja pumbavu linakwambia liwe sehemu ya tatu. Eti lenyewe liwe la tatu. Wa babu huyo mke wa watu.
Sasa wale mimi nimefanya nini jamani?
Umevaa nini sasa huyo hapo ukimruhusu? Akaa pale watatu, akaa hao watatu. Mimi najua hapa ni kwenye familia ujue hata wanaume sisi tukioa labda tuna wake watatu. Mke wa kwanza anakuwa hana thamani, wewe tulia hapo, unataka ukimbie uende wapi? Si unataka umuonge masherisheri? Ngoja kwanza nikutolee kitabu nikusomee surati Muhangaiko. Tulia hapo. Nataka nikusomee leo surati Muhangaiko. Wewe pumbavu. Alafu Loveness, naona kisa sasa hivi unatuhudumia, basi kila unakosimamishwa naye kama daladala tunga. Wewe nitakuja nije nikupige kidude cha kichwa hichi. Umesikia wewe?
Sasa bila kusababisha la kula nyumba matatu.
Ah, hata kama usiwe kama daladala na wewe.
Kwani mjui kama
Ah, ngoja kwanza nikiweke hichi kisurati Muhangaiko kweli usije ukawa unaniogopa. Sikiliza sasa. Umekula kwanza? Umekula?
tangu lini ukaniuliza hivyo wewe?
Sasa hivi unanionaga mimi nashinda nyumbani pale. Nishakuwa mzee wa Serenge, kwa hiyo bunda alipo mama. Tia hela. Tia hela. Mama twende ukale kama hujaa. Unanikodolea mimacho tena kama mjusi kambana mlango. Hem, nyanyuka huko twende ukale. Una kazi tu mwe, ushakuwa msandae. Twende ukale mama, leo nataka nikupigishe chips kuku, beef, mine, samaki kore kore. Unamjua samaki kore kore? Haya, tanguliza mbunye twende huko.
Mtume. Yaani nilijua tu mimi, nilijua. Yaani mwanaume kaja hapa anajifanya anatoa minamba nini? Twende ukale. Haya yuko wapi? Yaani nachoka mimi jamani. Na vile alivyo na ile kofia kaa sungusungu anaenda usiku. Yaani wanaume hawa. Kazi ninayo.